Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu tena asubuhi ya leo. Mungu amenipa kibali, nimeamka salama. Ndugu mpendwa msikilizaji wangu, nina ujumbe asubuhi ya leo wenye kichwa cha somo kinachosema fanya kazi kwa bidii utafanikiwa. Fanya kazi kwa bidii utafanikiwa. Kitabu cha Tesalonike wa pili sura ya 3 na mstari wa 10, Biblia inasema, kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile chakula. Narudia tena. Kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile chakula. Biblia inatuhasa na kutuagiza kufanya kazi. Hakuna mwanadamu yeyote anapaswa kula ama kunywa au kuishi bila kufanya kazi. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza, sura ya kwanza na sura ya pili, Mungu anamwagiza Adamu na Hawa wailime bustani na kuitunza. Neno kuilima maana yake ni biashara ya kilimo. Neno kuitunza maana yake ni biashara ya ufugaji. Kwa hiyo muasisi wa kwanza wa kulima, muasisi wa kwanza wa kufanya kazi ya kilimo na ufugaji ni Mungu. Mungu ndiye alimwambia kijana wake, mtoto wake Adamu na Hawa ailime na kuitunza. Ndugu yangu mpendwa, Biblia inasema kwenye kitabu hiki cha Watesalonike sura ya Watesalonike wa pili sura ya 3 na mstari ule wa 10 kwamba asipofanya kazi mtu asile. Mtu asipokula nini kinatokea? Anakufa, anaharibikiwa. Kwa hiyo unapaswa kufanya kazi. Fanya kazi. Huwezi kufanikiwa bila kufanya kazi. Acha tabia za baadhi ya manabii na mitume na watu wengine, watumishi wengine wanawaambia kwamba wanakuombea pokea bila kufanya kazi. Ukiona gari linapita unasema sema ni langu hilo. Huo ni ujinga. Fanya kazi. Nenda katafute mashamba kijijini ufanye kazi. Tafuta biashara ufanye kazi. Usipofanya kazi, maana yake haupaswi kula. Kati ya watu wanapaswa kushitakiwa ni wahujumu uchumi, ni watu wasiofanya kazi. Mtu asiyefanya kazi ni mhujumu uchumi. Maana yake anahujumu wengine ambao wanafanya kazi, anakula kisicho jasho lake. Na Biblia inasema Mungu anazungumza, kila mtu atakula kwa jasho la uso wake. Alimwambia Adamu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3, wakati Mungu anaachilia laana kwa Adamu, alimwambia utakula kwa jasho la uso wako. Na wanadamu wote duniani walikuwa kwenye viuno vya Adamu. Kwa hiyo kila mwanadamu anakula kwa jasho la uso wake. Usipofanya kazi, wewe ni mhujumu uchumi, wewe ni tapeli, wewe ni fisadi, ni mwizi. Kwa nini haufanyi kazi? Biblia inasema asiyefanya kazi asile, asile, asimege mkate, asikae katikati ya wanaokula chakula, maana hajafanya kazi. Lazima jasho likutoke, upate chakula cha kulisha watoto, upate chakula cha kulisha mkeo, ufanye kazi, upate pesa, upate nguo ya kuvaa, upate mahitaji yako. Unahitaji kujenga nyumba, unahitaji kununua gari, unahitaji kufanya kazi. Fanya kazi. Biblia inasema fanya kazi. Usipofanya kazi haupaswi kula wala haupaswi kuishi. Wacha niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu, ninamwombea msikilizaji wangu huyu ambaye Ninamuasa asubuhi ya leo awe mtu wa kufanya kazi kwa bidii. Mpe maarifa, mpe hekima, mpe ujuzi, mpe uwezo, mpe uelewa na ufahamu, afanye kazi, apate cha kulisha familia yake na watoto wake, katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Pokea kwa jina la Yesu.